Kuja kuonana na mtumishi wa Mungu?
Pata changamoto ya kichwa, miguu, yani kwenye magoti, viungo vya mikono na mapigo ya moyo huwa yanaenda kasi, iwe mchana iwe usiku, ni hivyo hivyo.
Vimekusumbua hivyo vyote kwa muda gani?
Ni kwa muda mrefu,
Kama miaka mingapi?
yaani miguu tangia 2011 kuanza kama mwezi wa 10 mpaka sasa na ukawa unaanza.
Ulichukua hatua gani kwa ajili ya kupata matibabu kwenye hali ya kichwa, hali ya miguu na mikono?
Nilikuwa natembea mahospitalini, napewa madawa ya kila aina ya kichwa, ya kunywa, lakini hali inarudia vile vile.
Walikuwa wanasemaje huko hospitalini?
Nilikuwa nasema labda vitevute au na uzee ndio unachangia.
Au kuchukua hatua nyingine tofauti na hospitalini?
Hamna, ndio sasa nimeanza kuja katika madhabahu.
Na ulipofika kuonana na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu alikwambia nini kuhusiana na changamoto zako?
Changamoto alizoniambia kweli niliona ni za kweli alizokuwa ananiambia.
Kitu gani kilikushangaza mpaka ukasema ni kweli hiki anachoniambia? Ni nani aliyeweza kumwambia? Ni kitu gani?
Hata mimi nimeshangaa, lakini nilikuwa ananiambia ni kweli yote hiyo alikuwa ameniambia kwenye vitu vinatembea kwenye kichwa, kwenye migongo, yote nikaona ni kweli.
Ukashangaa sana. Lakini baada ya kukugusa mpaka sasa hivi hali ya kichwa, hali ya mikono na miguu kwenye magoti, sasa hivi unasikiaje?
Sasa hivi nasikia vizuri. Tangia nilipoanza kuomba nikawa nasikia kama kutapika na kama nasikia jasho sana mwili mzima, najisikia vibaya. Lakini tangia hapo mtumishi aliponigusa, yaani hata yale mapigo ya moyo nimeona hayaendi kasi kama nilivyokuwa nasikia.
Hakuna.
Na miguu naona imekuwa kama kawaida. Nitapona.
Utapona eti? Amina. Bado nguvu ya Mungu inaendelea kutembea. Amina. Kwa hiyo unakiri ya kuwa Yesu amekuponya.
Yesu ameniponya.